Habari za wakati huu mfuatiliaji wa Jicho la Uswazi, karibu katika YouTube channel yetu ambapo huwa tunakujuza yale yote ambayo yanakuwa yanaendelea kutufikia hapa mikononi mwetu. Lakini hivi punde tumepokea habari za masikitiko, habari za kuhuzunisha. Kila mtu amehuzunika kutokana na hili lililotokea. Tumepata taarifa za kufariki dunia Mama Rwakatare ambaye ni askofu wa kanisa la Mlima wa Moto ambalo linaitwa Assemblies of God. Askofu Gertrude Rwakatare wa kanisa la Mlima wa Moto amefariki dunia alfajiri ya leo Jumatatu Aprili 20 mwaka 2020. Mtoto wake ambaye anaitwa Mita Rwakatare amelithibitisha hilo. Inaelezwa kuwa sababu ya kifo chake Rwakatare ambaye pia alikuwa mbunge ni matatizo ya moyo. Kwa hiyo mama alikuwa anasumbuliwa na matatizo ya moyo, hivyo Mwenyezi Mungu ameweza kumchukua na kumpumzisha. Lakini pia tupate historia fupi kumuhusu. Mama Rwakatare alikuwa ni mbunge wa viti maalumu ambaye aliteuliwa mwaka 2007 na Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete. Lakini pia alikuwa mwanzilishi na mmiliki wa shule za St. Mary's ambazo zilianzishwa mwaka 1987. Lakini pia kanisa lake alilianzisha mwaka 1985. Lakini pia Gertrude Rwakatare ambaye pia ni mama, lakini pia alikuwa ni mkombozi wa watu wengi, lakini pia alikuwa ameanzisha kanisa ambalo kila mtu ambaye alikuwa akihitaji maombi, akihitaji kumrudia Mungu wake, ambapo pindi anapohisi kwamba amemkosea au anahitaji mapokezi, maombi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, basi anafika pale, ambaye ni Mkristo, unaenda pale unasali kwa ajili ya kumuomba Mwenyezi Mungu aweze kukutimizia vitu. Alifanya vitu vikubwa sana, lakini pia alianzisha kituo cha yatima ambacho kinaitwa Bright Future Orphanage Center. Alikianzisha kituo hicho kwa ajili ya kuwasaidia watoto yatima ambao walikuwa hawana walezi au hawana watu ambao wanaweza kuwahudumia, ili tu kuwasaidia kuweza kujikwamua kimaisha. Kwa hiyo jambo kama hilo amelifanya kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo ni msiba mzito, tumempoteza jemedari, tumempoteza mpambanaji, lakini pia tumempoteza mtu ambaye alikuwa na future na watoto, alikuwa na future pia juu ya kuwarudisha watu mbele ya Mungu, kwa sababu kuanzisha kanisa ni moja ya hatua ya kuwakumbusha watu kwamba Mwenyezi Mungu yupo. Lakini pia aliweza kuanzisha shule ambazo zilikuwa zinaendelea kuwasaidia watoto katika kujifunza, kupata elimu zaidi, ambayo unaweza elimu hiyo mtu akiipata anaweza akatimiza ndoto zake kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ameanzisha vitu vingi sana, ambapo pia ubunge wa viti maalum alikuwa anawakilisha wanawake kama ipasavyo. Unajua tunapokuwa na mwanamke katika ubunge inakuwa inasaidia hata kuwasaidia ni wanawake, kuwapa ujasiri kwamba mnaweza kufanya kitu, wanawake mna nguvu, wanawake mnaweza mkapiga hatua 1 2 3. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni moja ya nembo kubwa sana kwa wanawake, na ilikuwa ni nembo kubwa ambayo inaendelea kuwapa wanawake hamasa ya kuzidi kujiamini na kusema kwamba sisi tunaweza. Kwa hiyo wanawake pia wamepoteza jemedari ambaye alikuwa akiendelea kuwapa moyo. Lakini pia tukirudi katika ulezi, watoto wamepoteza mlezi ambaye alikuwa akiwalea vyema kabisa. Ni jambo ambalo la kusikitisha. Kikubwa zaidi tumuombe Mwenyezi Mungu aweze kuilaza roho ya marehemu mahala pema peponi. Amina. Lakini pia Waislamu wanasema inna lillahi wa inna lillahi rajiun.